Zikiwa zimebaki siku 16 kuelekea uchaguzi mkuu nchini Tanzania, mgombea urais kupitia Chama cha Mapinduzi CCM Dr. John Pombe Magufuli yupo jijini Dar es Salaam. Leo hii yupo Kinyerezi katika jimbo la Segerea wilayani Ilala, na amewaomba Watanzania wampe ridhaa ya miaka 5 na kuahidi kuwa atahakikisha kila eneo nchini linakuwa na umeme wa uhakika na kuondoa giza katika maeneo yote.
Mliyasikia yaliyozungumzwa na baadhi ya Watanzania waliokuwa mapapeti wa hawa watu. Serikali itafungwa, hamwezi tukashindana na wazungu. Tumewabana kisawasawa mpaka wameanza kutoa pesa na gawio, na tukaunda kampuni inayoitwa Twiga. Wameshaachia bilioni 100 na kesho wanaleta tena bilioni 100 za faida zilizopatikana hapa. Hizi fedha ndizo tunazipeleka kwa wananchi wanyonge, kwenye mahospitali, kwenye madawa, kwenye mashule, kwenye barabara. Hivi vilikuwa havipatikani, lakini msifikiri wanavitoa kwa raha. Adui yao mkubwa namba moja ni mimi, kwa sababu ninakwamisha mambo yao, kwa sababu ninakwamisha mambo yao. Lakini mimi nakwamisha kwa niaba yenu. Mimi nimezaliwa kwenye familia maskini, na ndiyo maana nasema kazi ya urais ni sadaka kwa Watanzania walio maskini. Nilifanya vibaya, nimefanya vizuri.
Hayo yamejiri baada ya Dr. Magufuli kusikia ya kwamba kuna maeneo hapa jijini Dar es Salaam ambayo hayana umeme kabisa na kwamba ndani ya miaka 5 ijayo shida hiyo haitakuwepo.
Tunataka umeme usambae kila mahali. Palipo na shida ya umeme, umeme ukaingie. Na tunataka hata bei ya umeme tuishushe chini. Tushushe bei ya umeme kama wanavyouziana kwao. Wakishaona haya mambo hawawezi wakafurahi. Hawawezi hata kidogo, kwa sababu wamekosa eneo walilokuwa wanachuma. Nataka niwaeleze ukweli wana Dar es Salaam, na hii ndiyo sadaka yangu kwenu kwa kuwaeleza ukweli.
Shukrani kwa Pepsi na NMB. Ni kusihi mtazamaji uendelee kufuatilia Concept TV kwa habari mbalimbali, bila kusahau kulike, kucomment na kusubscribe channel yetu. Naitwa Adam Chauya.